Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbona, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye michezo tutakuwa naye Esther Maongezi. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia aweka jiwe la msingi la ujenzi wa msikiti mkoani Morogoro, huku akisisitiza wazazi kuimarisha malezi ya watoto. Ubelgiji kuangalia fursa za uwekezaji nchini Tanzania. Na katika habari za kimataifa, mawaziri wa ulinzi kutoka nchi tano wakutana kujadili usalama wa Ulaya.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanze na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa msikiti wa Al Ghaith. Msikiti huo unajengwa na taasisi ya Kiislamu ya Islamic Foundation uliopo eneo la Kilakala Flat mkoani Morogoro. Goodluck Msola ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza katika hafla hiyo, Rais Dr. Samia amewataka kina mama nchini kuimarisha malezi ya watoto kutokana na changamoto ya maadili na malezi iliyopo kwa sasa, huku akisisitiza pia ujenzi wa madrasa kwa waumini wa Kiislamu ili kuimarisha mafunzo kwa watoto wa dini hiyo. Rais Dr. Samia ameyasema hayo mkoani Morogoro wakati wa uzinduzi wa ujenzi wa msikiti wa Al-Ghaith uliopo eneo la Kilakala mkoani Morogoro, ambapo amewasisitiza kina mama kuongeza usimamizi wa malezi kwa watoto.
Kina mama wenzangu, watoto wetu wanatuponyoka. Watoto wetu wanatuponyoka kwa kiasi kikubwa. Malezi na uoga wa watoto wetu tumeuacha kwa kina baba. Mtoto anatoka huko kesha kosea, akija unamwambia maneno mawili matatu, ndio umetoka wapi? Muone vile alivyo. Wewe kila nikikwambia usikii, ngoja babako aje. Kwa nini ngoja babako aje na usisimame mwenyewe kama mama uliyemtoa ule mtoto, ukamwadabisha, ukamfunza? Na si lazima kupapatuana na kupigana. Hiyo ndio kazi ya baba. Baba akisimama na mkwaju, mtoto atatetemeka, hana la kufanya. Mama anaweza akakuvimbishia kifua, lakini tuna lugha nzuri za kuongea na watoto wetu, na wakakaa kitako, wakajirekebisha, wakawa watoto wazuri. Kwa hiyo nimeombe sana kina mama wenzangu, kwenye sehemu ya malezi tukaze kamba.
Aidha, Rais Dr. Samia ametoa rai kwa waumini wa Kiislamu kuimarisha ujenzi wa madrasa ili kujenga kizazi cha waumini wenye hofu ya Mungu.
Nataka kutilia mkazo kwenye ujenzi wa madrasa, kwa sababu tukijenga madrasa nyingi zaidi, watu wetu watapata kusoma mambo mengi zaidi, wataijua dini vizuri zaidi, na hii misikiti tunayoijenga watajaa wengi zaidi. Lakini tukijenga tu misikiti bila elimu ya dini kwa watu wetu, utakuta msikiti una safu mbili tu na inajaa mwezi mmoja wa Ramadhani, na hiyo Ramadhani hatujui wanaojaa kama wanasali ndivyo au sivyo. Uzuri kuna imamu, kwa wao ni wafuasi tu, kwa hiyo Mungu anatupokelea. Lakini kama mtu anataka kusali mwenyewe, awe yeye na Mungu wake, lazima awe na elimu nzuri ya dini yake, amuelewe Mungu ni nani, ajue kusali ni nini na asali vizuri kama inavyotakiwa.
Rais Dr. Samia yuko mkoani Morogoro ambapo siku ya Jumapili alitunukiwa shahada ya juu ya heshima ya uzamivu kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe mkoani Morogoro.
Asante sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Wadau wa elimu ya ufundi mkoani Njombe wameipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuanzisha shule za ufundi katika ngazi ya sekondari na msingi ambazo zinafahamika kama shule za amali, ambapo wamesema kuwa kuanzishwa kwa shule hizo kutasaidia kupunguza changamoto ya ajira miongoni mwa jamii, kwani wanafunzi watakuwa wakihitimu wakiwa na ujuzi wa mambo mbalimbali na hivyo wataweza kujiajiri bila kutegemea serikali. Taarifa ya Ibrahim Geoffrey Mlele kutoka Njombe inaeleza.
Wakizungumza na kituo hiki, baadhi ya wadau mkoani Njombe akiwemo Abia Mpangile wamesema kuwa sekta binafsi imekuwa ikitekeleza jukumu hilo kwa muda mrefu, hivyo wanaamini baada ya serikali kuanza kutoa elimu ya ufundi katika shule za sekondari itasaidia kuongeza wabunifu pamoja na kutanua wigo wa ajira kwa wananchi.
Tangu huko nyuma tulikuwa tunapenda sana kama shule hizi zingekuwa ufundi na elimu ya sekondari, kwa sababu tukiwapata tu vijana ambao wanasoma ufundi tu hawajapata elimu ya sekondari, imekuwa ikitusumbua. Ila sisi tumejipanga vizuri na tunaipongeza serikali Kwa kuona hilo kwamba vizuri hawa vijana wasome elimu ya ufundi na wasome elimu ya sekondari.
Baadhi ya wanafunzi wanaoendelea kuhitimu elimu ya ufundi katika vyuo mbalimbali mkoani Njombe wameeleza namna vyuo hivyo vinavyowapa fursa mbalimbali baada ya kuhitimu, huku wengine wakiipongeza serikali kwa kuanza kutoa elimu ya amali katika shule za sekondari.
Kwa sababu mtu akisomea ufundi hatusubiri kuajiriwa na serikali, ataenda tu mtaani, atafungua kiofisi chake au ataitwa na watu akafanye wiring, tayari ashajiajiri.
Vijana wengi wakijifunza ufundi, najua hapa hawatajitegemea kwa ajili ya kuajiriwa, kwa sababu ameshatoka na kitu, hata subiri nyumbani kaa kuajiriwa, ataenda kujitafutia sehemu na atajiajiri mwenyewe. Sisi kama tumejifunza ufundi hatutategemea sana kuajiriwa.
Baadhi ya wageni wa heshima wanaoalikwa katika vyuo mbalimbali mkoani Njombe wakati wanafunzi wakihitimu masomo yao wamekuwa wakitoa ujumbe huu kwa wanafunzi.
Watu wengi wanapata maarifa nje ya utaratibu. Kwa hiyo nyie mliopata hii maarifa kwenye utaratibu unaotakiwa, naamini kabisa mtakuwa chachu bora na mtakuwa mkiendesha shughuli zenu kwa maarifa makubwa. Hata mimi utanishonea suti yako wewe fundi, si ndio? Nitakuja nishonee suti, lakini nikijua umejifunza chuoni nitajisikia furaha zaidi, maana nitajua hutakosea.
Kwa rais akitoa pesa nyingi kwenye miradi mbalimbali. Mimi nikuombe mama, vijana wako wanaohitimu hapa wenye ujuzi waende wakaunde vikundi. Wakishaunda vikundi waombe mikopo. Sisi majengo yetu tunayojenga yote, hospitali, zahanati, shule na kadhalika, tunatumia mifumo mbalimbali ya umeme, mafundi. Kama ni fundi kujenga atapata kazi, tuwaingize kwenye mifumo.
Mtazamaji wa TVE Habari, kama ambavyo unafahamu kwamba ili kukabiliana na changamoto ya ajira hapa nchini, serikali imeanzisha ujenzi wa shule za ufundi ambazo zinafahamika kama shule za amali ili kuweza kukabiliana na changamoto ya ajira na kuhakikisha kwamba vijana wanapomaliza elimu ya sekondari wanakuwa tayari wana ujuzi wa kuweza kujiajiri katika fani mbalimbali hapa nchini. Kutoka hapa mkoani Njombe, TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Asante sana Ibrahim Mlele na taarifa hiyo kutoka mkoani Njombe. Jumla ya tani 2.2 za dawa za kulevya zimekamatwa na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini katika kipindi cha wiki moja na kufanya jumla ya tani 3.2 kukamatwa katika kipindi cha mwezi Novemba. Goodluck Msola ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam, Kamishna Jenerali wa Mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini Aretas Lyimo amesema katika operesheni ya wiki moja amefanikiwa kukamata dawa hizo katika mikoa ya Tanga na Dar es Salaam, ambapo pia watuhumiwa wawili ambao walikuwa wakitafutwa wamekamatwa pamoja na boti na magari ambayo yanadaiwa kutumika kusafirisha dawa za kulevya.
Na sasa hivi bado operation nyingi zinaendelea katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba hawa wauzaji wa dawa za kulevya katika kipindi hiki, hasa serikali ya awamu ya sita ambayo ina weledi na ina dhamira ya dhati ya kumaliza tatizo la dawa za kulevya nchini, mtashuhudia mapapa wengi wakikamatwa. Kwa sababu kumkamata mtu, kwa mfano hawa tuliowakamata Tanga ni wawili, wana hiyo kilo 706 za heroin na methamphetamine, watu wawili ambao wao ndio wasafirishaji. Lakini pia bahati nzuri sana tumekamata na boti ambayo ilileta hizo dawa. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana. Nadhani kwenye presi zote tunazofanya hapa hatujawahi kusema hata siku moja kwamba tumekamata boti. Kwa hiyo sasa hivi tumepata mafanikio makubwa sana, tunasema ni mafanikio makubwa kwa sababu tumekamata mpaka chombo cha baharini kilicholeta hizo dawa za kulevya, boti, mkoani Tanga. Lakini pia tumekamata na magari ambayo yalikuwa yanatumika kusafirisha na watu wenyewe wakiwa kwenye kubeba hizo dawa. Kwa hiyo sio watu wadogo, ni watu wakubwa, ni wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya, kwa sababu mtu ambaye anamiliki kilo 700 ni dawa nyingi sana za kulevya, ambapo katika mazingira ya kawaida hao ndio mapapa tunaosema kwamba tunao kwenye database yetu kuhakikisha kwamba tunawakamata mmoja baada ya mwingine, na mtashuhudia huo ukamataji mpaka tutakapomaliza wote. Na itafika wakati niwahakikishie Watanzania kwamba dawa za kulevya nchini zitaadimika sana, na kutafuta heroin au methi ni ngumu kuipata, lakini pia itafika wakati kutafuta msokoto wa bangi na wenyewe itakuwa ngumu.
Aidha, Kamishna Lyimo amewaonya baadhi ya waganga wa kienyeji ambao wametajwa kutumika katika kuwadanganya wafanyabiashara wa dawa za kulevya kuwa wana uwezo wa kusaidia wasionekane na kukamatwa na serikali, kuwa kwa sasa wameanza operesheni maalum itakayowezesha kuwakamata waganga hao pamoja na wafanyabiashara, ikiwa ni katika kukabiliana na tatizo la dawa za kulevya.
Wengi wanaofanya biashara ya dawa za kulevya wanatumia waganga wa kienyeji. Kabla hajasafirisha, kabla hajaenda kuuza, anaenda kwa mganga wa kienyeji na anamwambia ukifanya hii biashara hutaonekana, hutakamatwa.
Na wengi tunaowakamata unakuta wana mairizi huko, wanajua kwamba hawatakamatwa. Sasa hawa waganga wa kienyeji nao wanasababisha hawa wajiamini wafanye biashara za dawa za kulevya wakiamini hawatakamatwa. Lakini tunataka tuwaambie kwamba serikali hailogwi. Serikali ina mbinu nyingi, huwezi kuiloga serikali. Kwa hiyo wanapoteza muda wao, watajidanganya, wote tutawakamata, wataishia jela. Ndicho hicho tunachokifanya. Kwa hiyo tutafika wakati tukimkamata mtu ameenda kwa mganga wa kienyeji, na yule mganga naye tutamuhusisha kwamba naye amesababisha huyu kufanya hii biashara ya kulevya kwa sababu amemwaminisha kwamba hutakamatwa, hutaonekana. Ndicho hicho wanachodanganywa. Sasa wajue kabisa kwamba serikali hailogwi, serikali inafanya kazi zake kwa weledi, kwa mbinu, na sasa hivi mamlaka ina maafisa wenye weledi na mbinu nyingi, na ndio maana unaona tunawakamata kila siku.
Hata hivyo, Kamishna Lyimo amesema kwa sasa mamlaka hiyo ina shehena kubwa ya dawa za kulevya zaidi ya tani 10 ambazo zinasubiri kibali cha mahakama kwa ajili ya kuweza kuteketezwa, huku pia akionya njia mpya ya ufichaji wa dawa za kulevya katika nyumba za kupanga.
Asante sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Wananchi wapatao 1600 wa kijiji cha Kisada kata ya Bumilayinga katika halmashauri ya wilaya Mufindi wanatarajia kunufaika na mradi wa kisima cha maji kinachojengwa kijijini hapo kwa gharama ya shilingi milioni 210.9, ambapo hapo awali wananchi hao walilazimika kutembea umbali wa kilomita 4 kufuata maji huku wakinunua ndoo moja ya maji kwa shilingi 500. Sharon Robert ana taarifa zaidi.
Wananchi hao wanasema kwa sasa ni kama maisha yao yanakwenda kuwa yenye furaha na matumaini tele, kwa kuwa maji yatatiririka kijijini hapo kama ilivyo maeneo ya mjini na kuwapunguzia adha ya kutembea umbali mrefu kufuata maji.
Si hapa kwa kweli maji ilikuwa shida, lakini tunashukuru Rais wetu Samia pamoja na Chama cha Mapinduzi kupewa mradi huu. Abarikiwe sana rais wetu, kwa sababu kila kazi inayotendeka tunaiona.
Tunamshukuru sana mama kwa mradi huu ambao umekuja leo. Tunamshukuru sana maana tunajua kabisa tumepata ufumbuzi, na ufumbuzi huu tunaomba upite mpaka kwenye mataasisi, shuleni, makanisani, kwenye kila huduma inayokusanya watu wengi. Tunaomba huu mradi upite, maana tumeteseka kwa muda mrefu, tumeteseka kwa miaka mingi. Tunaamini sasa mama atatuliwa ndoo kichwani kupitia Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa mama yetu.
Katika hafla ya kutiliana saini mkataba wa ujenzi wa mradi wa kisima kijijini hapo, mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba amesema mkoa wa Iringa umepiga hatua kubwa kwenye kufikia malengo ya ilani ya CCM katika sekta ya maji.
Tunapoongea leo hapa mkoa wetu wa Iringa vijijini tumefika 79% na mijini tumefika 96%. Kwa maana ya mijini tumeshapita lengo lililowekwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kijiji hiki ambacho awali kilikuwa na kisima kimoja na vituo vipatavyo vitano, na ukiangalia kijiji hichi kina wakazi takriban 1600 ambao wote walikuwa wanategemea kwenye hicho chanzo kidogo. Kwa hiyo leo hii tumekuja kusaini mkataba huo kwa ajili ya kujenga mradi mkubwa wa maji.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Iringa ametumia fursa hiyo kuzindua gari lililotolewa na serikali kusaidia kazi za RUWASA wilayani Mufindi. Mradi huo wa kisima cha maji ni kwa ajili ya kuongeza huduma ya upatikanaji wa maji hadi kufikia 75%.
Asante sana Sharon Robert na taarifa hiyo. Taasisi ya Wahandisi Tanzania IET kwa kushirikiana na Bodi ya Usajili Wahandisi ERB imeandaa kongamano la kimataifa la 14 la wahandisi, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika kongamano hilo litakalofanyika kuanzia Disemba 4 hadi 6 mwaka huu katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano jijini Arusha AICC, ambapo dhima ya kongamano hilo ni kukuza na kufanikisha ubunifu na uhandisi bora katika dunia inayobadilika. Nancy Ibrahim ametuandalia taarifa.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Wahandisi Tanzania IET, Ipyana Moses, amesema kongamano hilo litajumuisha wahandisi, mafundi, wanafunzi na wadau wengine kutoka mikoa mbalimbali nchini na nje ya nchi, ambapo mada mbalimbali zitawasilishwa na wataalamu wabobezi katika sekta ya uhandisi, zikilenga kukuza ubunifu na kuhamasisha mabadiliko katika mbinu za kazi za kihandisi. Aidha, Moses ameeleza kuwa sekta ya uhandisi ni kitovu cha maendeleo katika kila nyanja, huku akitolea mfano miradi ya miundombinu kama reli, barabara na ujenzi wa majengo makubwa ni sehemu ya utekelezaji wa kazi za kihandisi nchini.
Kuwa na taaluma ya kutosha Bila kuuliza kitambulisho au kuja kwenye taasisi kama hii kuomba orodha na thibitisho kama huyu ni mhandisi kweli ambaye amebobea, nakuta anatumia watu ambao sio, watatoa ushauri ambao sio sawa sawa, kwa sababu kimsingi sio wahandisi. Na labda nitumie fursa hiyo pia kuwajulisha kwamba Institution of Engineers Tanzania ina kitu kinaitwa Panel of Experts. Hatuna Kiswahili chake fasaha, lakini kwenye Panel of Experts hii ni kitengo ambacho institution imetengeneza database ya engineers wote wabobezi.
Hata hivyo, ametoa rai kwa wahandisi na wadau wote wa sekta ya uchumi kushiriki katika kongamano hilo muhimu ili kujifunza, kushirikiana na kuchangia maendeleo ya taifa kupitia uhandisi bunifu.
Asante sana Nancy Ibrahim na taarifa hiyo. Mtazamaji, nikukaribishe sasa tutazame taarifa maalum kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka huu. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amehimiza Watanzania kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka huu 2024. Goodluck Msola anaeleza zaidi.
Dr. Biteko ametoa rai hiyo akiwa mkoani Geita, ambapo amesema uchaguzi huo ni muhimu hususan kwa ukuzaji wa demokrasia nchini. Aidha, amesisitiza kwamba viongozi hao ndio msingi katika nchi kwa kuwa wanajua watu wanaishije, wana shida gani na watafanya nini kutatua shida hizo. Dr. Biteko amebainisha kuwa kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania, hususan mwenye sifa. Hivyo watu wote wenye sifa wajitokeze kupiga kura ifikapo Novemba 27 mwaka huu.
Naomba nichukue nafasi hii kuwaomba Watanzania wote waliojiandikisha kwenye madaftari ya wapiga kura kwenye maeneo yao jitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura kwa ajili ya kuwachagua viongozi watakaoshirikiana na viongozi waliopo kujiletea maendeleo. Uchaguzi huu ni muhimu sana kwa ajili yetu sote, ni muhimu sana kwa ajili ya demokrasia yetu. Kama mnavyojua, taifa letu ni taifa la demokrasia. Ni lazima tuikumbatie demokrasia yetu kwa kushiriki kwenye uchaguzi, kuchagua viongozi wale tunaowataka. Viongozi hawa wa serikali za mitaa ndio viongozi wa msingi kwenye utawala wa nchi yetu, wanaojua kila mmoja anaishije, shida za wananchi na matatizo yao. Kwa hiyo ni muhimu wote tushiriki kutafuta viongozi wenye sifa na uwezo watakaounganisha Watanzania kwenye maeneo yao na kutufanya kuwa taifa moja na hatimaye kujiletea maendeleo.
Katika hatua nyingine, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia kwa msemaji wa ikulu hiyo Bwana Charles Hilal amewataarifu wananchi wote kuwa Jumatano itakuwa ni siku ya kazi kama kawaida. Taarifa hiyo imekuja kufuatia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutangaza rasmi siku hiyo ya uchaguzi Novemba 27 itakuwa ni ya mapumziko, kuruhusu wananchi wa Tanzania bara kujitokeza kwa wingi kutumia haki yao ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa.
Jumatano Novemba 27 mwaka huu kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania bara. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekwisha tangaza rasmi kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ya mapumziko kuruhusu wananchi wa Tanzania bara kujitokeza kwa wingi kutumia haki yao ya kuchagua viongozi wao wa serikali za mitaa. Kwa vile Zanzibar hakuna uchaguzi huo wa serikali za mitaa, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inawaarifu wananchi wote Jumatano Novemba 27 mwaka huu wa 2024 ni siku ya kazi kama kawaida Zanzibar.
Shukran sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kwa kushirikiana na kampuni ya vinywaji ya Heineken wameandaa sherehe maalum mara baada ya watu kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, sherehe itakayofanyika kwenye viwanja vya Leaders Club kuanzia Desemba 6 hadi 8. Mrisho Mapeo ametuandalia taarifa.
Akizungumzia sherehe hiyo iliyopewa jina la Bata la Disemba, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema sherehe hii ya mwisho wa mwaka imelenga kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikiwa kumaliza uchaguzi wa serikali za mitaa kwa amani, lakini pia kuvuka vipindi mbalimbali vigumu vya mwaka mzima, sanjari na kuwaombea waliopoteza maisha kwenye ajali ya ghorofa kuporomoka eneo la Kariakoo.
Aidha, Chalamila amesema kuwa kupitia sherehe hiyo pamoja na vinywaji na burudani mbalimbali zitakazokuwepo, wamekusudia kuunga mkono juhudi za Rais Dr. Samia kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, ambapo zaidi ya mitungi 1000 ya gesi itagawanywa. Hivyo amewataka wananchi kujitokeza kupiga kura Novemba 27 na kisha kushiriki sherehe hiyo kuanzia Disemba 6 hadi 8 kwenye viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam.
Na siku hizo pia tumepanga ratiba ya kugawa mitungi ya gesi kwa mamalishe pamoja na babalishe. Wajitokeze kwa wingi ili tuweze pia kupata mitungi ya gesi ambayo itakuwa kuanzia 1000 mpaka 1500. Tutaangalia kwa wale wenye wahitaji na tutawapatia mitungi ya gesi. Usije bata Dar es Salaam kama tarehe 27 ya mwezi wa 11 2024 haujajitokeza kupiga kura. Kapige kura. Ukishapiga tu kura yako, sasa jiandae kwa bata Dar es Salaam la tarehe 6, 7 na 8 kama kusherekea amani ya mkoa, uchumi wa mkoa wetu.
Kwa upande wake, meneja wa Heineken nchini Tanzania, Obagiyi Fagade, amesema kampuni hiyo imekuwa ni mdau mkubwa wa serikali ya Tanzania katika kuimarisha ukuaji wa uchumi wa taifa na mtu mmoja mmoja, hivyo wataendelea kushirikiana na serikali na kwamba sherehe hizo wanashirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, ikiwa pia ni kuelekea miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Sherehe hizo za siku tatu mkuu wa mkoa amezipa msemo, yani hashtag nipe kura moja nikupe siku tatu za bata.
Shukran sana Mrisho Mapeo na taarifa hiyo. Ikiwa imesalia siku moja tu ya kesho kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, kampeni zimezidi kupamba moto katika mkoa wa Geita, huku vyama vikuu vya CCM na Chadema vikijinadi kwa wapiga kura kwa ahadi za kutatua changamoto za wananchi. Taarifa ya Joe Maduka kutoka Geita.
Katika mtaa wa Lwenge, halmashauri ya mji wa Geita, mgombea wa uwenyekiti wa mtaa huo kupitia CCM Dismas Butabile ameahidi kutatua changamoto za miundombinu na maji safi, akihutubia wakazi wa mtaa huo, huku mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa Magambo Nkerosubi akitaja mafanikio yaliyopatikana chini ya serikali ya CCM, akiwataka wapiga kura kumchagua mgombea huyo ili kuendeleza maendeleo.
Tunatamani ndani ya miaka 5 hii inayokuja tuweze kuona na sisi tuna lami katikati hapo ya mji na taa za barabarani zikiwemo. Tunahitaji tupate soko la mtaa wa Rwenge, litawezekana ndani ya miaka 5, na nikiahidi natenda.
Hizi kelele zingine hizo ni kelele tu, lakini ukiangalia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, hata Rwenge tu kwetu, wenzangu wamesema hapo, ukipita hapo barabara ya mkono wa kulia kama unatokea mjini shule ya msingi Mseto, unateremka mpaka huku kwangu, unazunguka kuja huku ni lami.
Wilayani Nyang'hwale, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeendelea kusisitiza dhamira yake ya kuimarisha huduma za afya na elimu. Mwenyekiti wa Chadema jimbo la Geita mjini.
CCM 2019-24 walipopata nafasi kwenye uchafuzi, maana sisi tunaita uchafuzi, hapakuwa na uchaguzi 2019. Wametuongoza kwa kutugawa vipande vipande. Leo hii hata fedha ya TASAF ukionekana wewe ni mpenda haki, ni mtu wa kudadisi, haupewi. Chadema tutakapopata nafasi ya kuongoza, watu wetu watawaongoza bila kujali tofauti zenu za kiitikadi, bila kujali tofauti zenu za kimtazamo. Maana watakapopata ridhaa wataongoza chama, wataongoza wananchi wote kwa usawa.
Ambiwa hapa kuna shida kwa wazee wetu. Mimi natokea Zanzibar. Ndugu zangu, sisi Zanzibar, unapofika umri wa uzee, hata kama hukuwa mtumishi wa serikali, unalipwa pensheni. Na sisi kwetu hakuna dhahabu, nyinyi kwenu kuna dhahabu, wazee wanalipwa pensheni. Mkitaka kufanya hivyo, leteni maamuzi tarehe 27, mkatupe kaka yetu anayetokana na Chadema, muone mabadiliko katika eneo lenu.
Tumevutana sana juu ya kitendo kile. Mwisho wa siku tukawaambia kwamba ni heri sasa yale majina yote mkayabandike pale walipojiandikishia, ili kila mwananchi akahakiki jina lake kwamba mimi nitaenda kujiandikishia, nitaenda kupiga kura wapi Siku ya tarehe 27.
Tanzania wanatarajia kufanya maamuzi muhimu mnamo tarehe 27 Novemba mwaka huu kuchagua viongozi watakaowaongoza kwa miaka ijayo. Ni dhamira ya kwamba vyama vinavyoshiriki vinaendelea kutumia muda uliosalia kuwashawishi wapiga kura kwa ahadi za maendeleo.
Aliyekuwa mgombea ubunge 2020 katika jimbo la Musoma mjini mkoani Mara kwa tiketi ya chama cha ADC sasa anagombea mwenyekiti wa serikali ya mtaa huku akiahidi kukomesha vitendo vya uhalifu. Adam Kadutu anaripoti kutoka Mara.
Ernest Orwenyi, mwenyekiti wa chama cha ADC mkoa wa Mara na aliyewahi kugombea nafasi ya ubunge mwaka 2020 hapa katika jimbo la Musoma mjini, anasema sasa anahitaji nafasi ya uwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Songe katika manispaa hii ili aweze kuwatumikia wananchi.
Na mimi ninachotaka ni kutoa mfano. Miaka 5 nikishaonyesha njia, mimi level yangu sio mtaa, level yangu ni ubunge kama mnavyojua. Kwa hiyo hapa nataka nionyeshe njia, baada ya miaka 5 mimi nipande juu ili wanasonge wajiendeshe wenyewe, kwa sababu niliona hawajaelewa wanapitia wapi.
Wakinadi sera zao, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanasema endapo watapewa ridhaa na wananchi, watahakikisha wanaondoa kero ya wakazi kwenye mitaa ya kutozwa pesa ya mhuri pindi wanapohitaji huduma hiyo.
Kwa hiyo niwaombe, kwa sababu hatujawahi kufeli, amesema kiongozi hapa, yule jamaa yangu mtaani pale tunakwenda kumpa likizo ya miaka 5, na tunahitaji kurejesha huduma kwa wananchi iliyo safi na salama kwa miaka 5. Ni matumaini yangu mitaa yote mitatu watafanya tunavyosema hapa mbele yenu.
Ninasema tutapatikana masaa 24. Na sisi tunasema wananchi wetu tutawahudumia, mihuri tunatoa bure. Makamanda people.
Nacho Chama cha Mapinduzi CCM kinaendelea kutumia majukwaa ya msimu huu wa kampeni kuwaeleza wapiga kura namna ilani ya chama hicho inavyotekelezeka kwa manufaa ya wananchi.
Ninaposimama mbele yenu kwa ajili ya kuomba ridhaa, ninahitaji wasaidizi. Hawa ndio wananiambia kuanzia kule kwenye mtaa wapi pana tatizo, ili tuje tutatue matatizo. Mji wa Musoma miaka michache iliyopita tulikuwa na shida kubwa sana ya maji. Ni kweli sio kweli?
Na tuendelee kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kuwasaidia wananchi wa Musoma mjini. Ninachowasisitiza, tutokeni kwenda kupiga kura.
Shukran sana Adam Kadutu na taarifa hiyo kutoka Mara. Mtazamaji, hizo zilikuwa ni taarifa maalum kuhusu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Hii ni taarifa habari, mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Ubelgiji kuangalia fursa za uwekezaji nchini Tanzania.